Bwana, niko na KMZ Wanda, inakuwaje?
Bwana safi, baridi barafu, mambo ni bulbul.
Umesafiri mpaka Kigoma kumbe?
Mimi tena ilipo Simba mimi nipo brother. Timu yangu hii, timu yangu ya maisha bro. Kama wewe unavyopenda vitu vingine mimi ndo ninavyo, kama wewe labda unavyopenda mahaba, mimi ndo nina mahaba zaidi ya mahaba na timu yangu.
Okay.
Kwa hiyo ilipo nipo.
Okay. Leo umepigwa fainali ya FA. Watu wana maneno yalikuwa mengi, wakasema wanapiga kwenye mshono pale pale.
Ndio.
Mkifungwa mtapotea mtenda Burundi. Kiufupi, mchezo umeonaje dabi ambayo imehamia Kigoma?
Mimi kwanza nataka mkawaulize huo mshono aloupiga, mshono wa nguva, mshazali, mapande sita.
Ni
Wao wamesema kuja, wao wamesema wamepiga kwenye mshono. Baba, hakuna kitu kinauma kama mshono mpya. Yaani sisi tumetatua mshono mpya. Sisi kazi yetu ni moja, kuhakikisha tunachukua kombe la kila aina. Kuwaachia Mapinduzi Cup, hiyo ilikuwa ni jukumu la kuhakikisha ndugu zetu wanamaliza msimu wakiwa na chochote kitu. Unajua kwenye huu msimu huu kuna watu wamekuja kushiriki na kuna wazurulaji.
Wazuraje kina nani?
Ndugu zetu sasa bwana utopoa wazurula. Wewe niambie, wanamaliza wamemaliza msimu, wamechukua kitu gani zaidi? Umenielewa?
Kama amechukua Mapinduzi.
Mapinduzi si mshahara wajibu ule. Kumbe nasema na mshahara wajibu rafiki yangu ambaye anakaa benchi Simba, achezi. Wewe umeona wapi? Kwa hiyo sisi tunaomba waandishi wa habari wenzangu, naomba muwe makini sana. Mfikishe taarifa kwa umakini na kwa haraka, kwa sababu tutapoteza Tanzania wenzetu wengi sana. Tuhakikishe kwamba ndugu zetu hawaendi Burundi, wakumbusheni kwamba tunaenda Dar. Niliwaambia kwamba wao watachukua kikombe cha kahawa, wakawa wanazungumza sana. Oh, kuna mzee Mpili. Sasa wao wamebugi mzee Mpili ka pilipili hoho. Wamebugi tena, hawajui kwamba mzee Mpili ngariba. Mzee Mpili anatafuta pension yeye, ajenge at least hata kibanda kiwe. Si unaona anapokaa mzee Mpili? Anapokaa yeye sehemu ambayo yani nyumba yenyewe imesilibiwa na nani na udongo. Sasa mwacheni sasa hivi apate 200 300 maisha yake yaende. Mimi wakati natoka Dar es Salaam niliwaambia kwamba kama wanacheza hii mechi waicheze kweli, kwa sababu kama wao wanajua mbele, sisi tunajua nyuma. Geto liloingilia sisi ndo tutakalotokea. Sijui umenielewa? Blaza, Simba hii haishikiki. Tulivyowaachia pale tarehe 3, hauwezi kumpiga mke wako mbele ya mkwe, uliona wapi? Unataka kuachiwa radhi brother? Simba hii brother haishikiki. Ukisimama mshale, ukikimbia mshale. Jukumu letu ni kuhakikisha tunachukua makombe yote. Tunaomba pia kama itatupendeza, kama itapendeza Shirikisho la Soka Tanzania, gemu ya ufunguzi ambayo ni ngao ya jamii, tucheze wenyewe mashabiki, tunawaonea.
Yaani msikutane na Yanga.
Yaani sisi mashabiki wa Simba tukiwekea Simba bwana, tunawaonea pale kwa Mkapa tuwapiga nyingi. Wanaanza kulalamika tena, oh tumebebwa. Oh wamebebwa. Tarehe 3 hawakuona kilichotokea, lakini sisi hatukulalamika kwa sababu tunajua kwamba waamuzi wetu ni wanadamu, sio kwamba ni malaika. Wao walishindwa kutambua kwamba mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani. Ndugu yangu, Simba hii kama unavyosema nguvu moja, tumesafiri toka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Hatujakuja kuuza sura sisi, hatujakuja kuuza mbilimbi, tumekuja kulitetea kombe letu, tumekuja kwa ajili ya ushindi, hatujakuja kumwangalia nani ni nani. Lengo letu na dhumuni letu ni kuhakikisha kwamba kombe hili tunalitetea na tumelitetea. Na jengine kubwa zaidi, tulitaka waende klabu bingwa kupitia sisi, kupitia mgongo wetu sisi, ili wajue kwamba mkubwa ni mkubwa. Yani watakavyokuja ndio tutakavyopokea.
Ina maana
Mlingoti chuma, bendera chuma, tafute penu papa kupeperusha bendera. Sasa hivi Dar es Salaam Tanzania ni nyekundu na nyeupe. Nyekundu
Mnakutana nao lakini
ni vile tu ambavyo tupo jamani.
Ngawesani mnakutana nao hapo mmesajili.
Ngosani. Wacha wasajili wao, wanasajili na niyo bendi bwana, waambia Shabaraka wachukue wale wa Kongo. Sio wamesajili bendi. Wao kama wanasajili wasajili kweli. Umesikia? Wao kazi yao si kwenda uwanja wa ndege kujaza uwanja wa ndege. Kwamba uwanja leo kujaza watu pale kwa sababu wanataka kupokea wachezaji wao. Wamepokea wangapi sasa hivi tunaona kazi ambao wapo nao wanabadilisha style ya nywele tu. Fiston kazi yake kubadilisha. Leo kabadilisha blue, kesho kaja na njano, hakuna chochote. Wao forward, na tunaomba magoli ambayo anao Chama apewe Sapong, lakini pia magoli ambayo anao Miquissone apewe Ditram Nchimbi. Ni aibu, ni aibu. Muone haya, yani ni aibu. Yani wao wanamaliza msimu umekuja, yani wao wamekuja kuzulula tu, wakubali wakatae, kwa sababu kombe wamelikosa. Mfungaji bora anatoka kwetu. Umeona Papa John Raphael Bocco, mtu ya mtu. Lakini pia ukitaka kumchukua mchezaji bora anatoka Simba. Clatous Chota Chama ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa assist nyingi. Goalkeeper bora ni Aishi Manula, ndo mtu ambaye ana clean sheet nyingi. Watachukua nini?
Kwa hiyo wajipange msimu ujao na wao wasije kuzurura. Unajua sisi mimi najisikia vibaya nyie. Hawa watu wanavyofanya najisikia vibaya. Simba kwani tupo hivi, mimi najisikia vibaya mwenzenu. Sisikii, yani sijisikii vizuri kwa sababu naona haya, yani naona wenzangu haya kwa sababu yani da aibu nyie. Yani wazururaji tu da maskini ya Mungu. Ka bendera afuata upepo. Haya makombe yote mtaomba msamaha, muombe msamaha. Msipoomba gawa jamii pia tunachukua. Yaani msipoomba msamaha ngao jamii tunachukua. Tunamtaka ule mzee wenu, mzee akicheza yeye anacheza. Wewe unafikiri mpira unaongelewa mdomoni bwana? Kama wao wanajua na sisi pia tunajua. Kwa hiyo wafikisheni taarifa kwamba kwanza tulitaka twende klabu, waende klabu bingwa kupitia mgongo wetu sisi. Lakini pia nendeni mkawafikishie taarifa kwamba kikombe ambacho atakichukua mwaka huu ni kikombe cha kahawa. Hawachukui ngao ya jamii, ligi kuu wamelikosa, ili wamelikosa, na wakiendelea kuzingua mechi ya ngao ya jamii tunacheza wenyewe mashabiki. Asanteni, this is Simba. Na hapa kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, tunaomba serikali wahamishe mashabiki wa Yanga wapelekwe hata mkoani. Wapelekwe na nia huko hata na Chingwea wakalime korosho. Hawana cha kufanya sasa, wanatualizia hewa. Wiki hii ni wiki ya mabingwa na tunaomba pia serikali tuangalie, wajue kabisa tunaamka saa ngapi, lakini vipi kuhusiana na swala la kikazi, watupe hata wiki mbili. Tumechoka kufanya hivi bwana. Juzi tumechukua ligi kuu, leo tunachukua hili. Nyie muone kile, muone kero.
Mkemia kama mkemia.
Mkemia kama mkemia.
Mvua imenyesha, tumeshaona panapovuja.
Ndo watakavyokuja sisi ndo tutakavyopokea. Jamani asanteni.